Yo, it's the Inspiring Family.
Side mi nadai homelet.
Baby boy, ati unadai omelet.
Na ukinipikia homeless, sitakuja homelet.
Ah. Na hiyo kipara yako yenye watu wana hate.
Utaweka lawama Side, nakuambia.
Hi guys!
Hello guys, how are you doing?
Welcome to our YouTube channel.
Aro. So today tunakuwapeleka na Riang
Ya hao.
venye iko
Mmeshinda mkilia sana hadi majirani wanawasikia.
transformation, house transformation. Na bado leo part 2, na bado leo dini moto moto.
Part 2.
Juu kuna masufu tumeoda, si ndio?
Kuna masufuria tumeoda, tutaweka hapo muone.
Mastainless sufuria. Kwa hivyo mkae rada. Niliwaambia mambo ni kuamini God. Sasa hadi hii mwezi haijaisha. Tumeanza kufanya, kuna mambo mingi tumefanya fanya hii mwezi.
Tumeimprove.
Unaona tumeimprove. Sasa sufuria ziko tunatumia zenye mnasema oh zinakaa vibaya. Unajua hizo sufuria ziko na miaka mingi
Nyinyi
kuliko kualiko.
hawajui.
Haya, hizo sufuria ni mzee
Hizo sufuria tukununua, tulipata nayo mtu. Huo mtu ndo atumie.
alituachia. Usicheze, hizo sufuria zimekaza nani, zimeishi. So guys, today we are order, tunaorder sufuria kutoka Tao, place fulani hapo hivyo. Tushapiga order, sasa tunangoja zifike Kamulu, but huku mvua inanyesha, but haina ile iko tu saa.
Mbaya sana.
Hiyo ni blessing ya God. Jua kunyeshangi.
Blessings of the new coming week.
Yes, new coming week na tunaiombea iko ya blessing tupu. So guys, today tunataka sasa tuoneshe keja yetu venye inakaa, venye iko, venye tumepanga, but sikufua carpet. Oh my God, mashallah. Nimekuwa nimetoka job, nimechoka choka, so sikufua carpet.
Peleka tu carpet car wash.
But naifua ndio sijali. Nimetu couch ni punch.
Car wash ni punch. Watafua vizuri na waache wakose kuacha stain na ikauke. Wewe utafua hii side ing'are, hii side ising'are, hii side ile side ing'are.
Sasa hapana. Ndakuwa keen, very keen, very keen, please my love. Sitaki ku disappoint. So guys, carpet ndo sikuosha, but hizi vitu zingine ni safi, kila kitu ni safi, vyombo ni safi, keja ni safi. So acha tuwapeleke na ring saa keja venye iko.
Kama
Kumenyesha. Unajua kukuwa ocha. Kunyesha na kunyesha na kwa maajabu.
na kwa nini kunanyesha leo? Na kumekuwa kukinyesha.
Unajua place zingine, si ndio?
Nasikia hadi kuko nzuri nje, lakini hii mvua ya kwanza inakuwa na malaria. Hii ya si mzuri. I just got the package. Let's see. I already unboxed it. And we're going to start with the first sufuria. Here it is. But zinafaa kuoshwa pia. And the second sufuria, which is very beautiful. Our third and the fourth sufuria. There's supposed to be five. Oh, here's the fifth one. The fifth sufuria is kind of small, but it has like an in to it.
Cooking JJ.
Itakuwa ya cook for JJ. It has hizi screws, toto hizi screws unaingiza hapo hivyo. And then there are lids. Ona hii. Here are the lids. Haya, hii ni ya hii. Inaenda hapo. Tatu hizi lids ni yake.
So guys, pia kesho tutaonyesha sufuria zilikuwa tulikuwa nazo.
Oh, and we also have a nini. I ordered a flat iron. Ndaonyesha tu sahi kidogo.
Kesho tutafanya transformation, si ndio baby?
Yeah.
Sufuria tulikuwa nazo.
By the way, lazima tuwafanyie.
Juu wenyewe.
I think hii inaenda hapa hivi.
Yes.
Alafu
Kisha screw juu.
Sijui hebu kidogo.
Hii ni ya juu hii, si ndio? Haka.
Oh, kila nini iko na nini yake. Ama hapana, ziko the same.
Yeah. Ni the same.
Ngoja nione. Tusiangushe anything.
Basi acha tuzifunge tukiwa na nyinyi.
Wacha nianze na hii ya juu cause
Hiyo kubwa, si ndio? Okay.
no, ziko the same.
Uzuri sasa guys, JJ amelala. Hayuko ona tu nini. Asumbue. Hii ni glass. Eh?
Yeah.
Ikianguka ni hivyo. Wa makosa.
I think inaingia hivi hapa ama.
Eh, hivyo kiona funga juu.
Aya, alafu
Inafungika. Ure, tumejua. Ndio amejua venye inafungwa. Ndio namalizia kufunga. Yes.
so hivi ndio inakaa.
But kifuniko kupata peke yake si huwezi pata, si ndio?
Nini?
Kiombe kipasiwe kifuniko kaa hii.
Inaweza.
Unaweza?
Hivyo ndo zinakaa. Let's go to my flat iron.
Yes.
So I ordered a hair straightener flat iron that's used to curl. It is to inatumika kucurl na power cable. Inatumika kucurl na bado ku straighten hair.
Kwa hivyo guys, si hatukuendea, tulioda tu tukaleta hadi huku Kamulu. Wow.
Ndio hivi venye inakaa.
Yes.
So hii inatumikanga tu curl, unaekanga tu hivi.
Yes.
Na pia inakuanga moto, so unafaa kujichunga usijichome.
Usijichome.
Inashika moto both sides, inashika hapa na huku ndani na hapa na hapa, ndio maana inatumika pia kucurl. Unaweka nywele hapa juu. Nitawaonyesha nikianza kunini. So now let me go and cook with my new sufurias.
So guys, yes, the new sufurias. Acha tuzifunge. Tukishamaliza we'll show you. Sio babe? Okay. So guys, tushafunga. Msisahau wifi sisi tuko tumeweka chini. Tushazifunga zinakaa smart. Sasa tutajua chakula gani itakuwa ya kwanza kupikiwa kwa hizi sufuria zetu mpya. Tukoje next vlog ya kupika, cooking with CDM kitchen time.
So guys, we are going to start with from this side. So as venye mmeona nisha unbox the sufurias and the flat iron. So ndio hii pande ya bedroom, ndio hiyo bedroom, ndio venye inakaa hivyo.
Yes. Yes.
Alafu the closet.
Yes.
Hapa nilisema dakika curtain, ni sijapata time ya kwenda choka.
Hapa ukipata time ya kwenda chokota by curtain ya hapa venye mtu hawezi ona hii side, si ndio?
Yeah.
Eh.
Curtain smart at least, curtain decent.
Yes. So hapa chini unaona kuna pampa za jeje tushajipanga. Hizo ni miezi kaa ngapi?
Hizo ni kama mbili hivi.
Miezi mbili. Ndio hizo nguo ziko hapo. Ni pole pole tu guys.
So this is the closet side guys. Alafu sasa tuende pande ya mahali tutaweka TV. Tuseme tutaweka TV hapa. Woofer ndio hii. Ile nini ya maji. Hapa tuko kwa shoe rack. There's some things I don't want you guys to see.
Yes. Yes.
Hapa tuko kwa shoe rack.
Yes.
Yes, alafu tuko na 10 bob. Hapa tuko na 10 bob. Haya. Sasa mtoto mdogo. Mambo.
Mtoto?
Kai, usikii kananirukia.
Nini furaha baba?
Kananirukia. Haya, come with me. So, here is the living room and the sufurias.
Yes.
Yes, the sufuria ndio hizo guys wenye mnaona wewe.
Tulikuwa tumewekea hapo muwatch.
Ni sufuria ngapi babe?
Hizi ni sufuria tano.
Wenye mnaziona ziko so demure, so clear.
Kuja kuja. So hapa tuko kwa jikoni. The wall is very bad, but tukioda, tusema tukioda nini?
Yes. Yes.
TV tuna order na wallpaper. I am not able to go and capture all of this from that corner.
Yes.
Una capture?
Yeah.
So ile siku mliona pande ya bedroom. So hapa mnaona sitting room, ndio mnaona sitting room.
Yes.
Mnaona kiti, mnaona sufuria, meza, mnaona hizi vitu zote. So I want you to go, Mlati, and find the last video to be post.
Yes. Yes.
Yenye hakukuwa na kiti, meza, ile mattress, kama like nyumba iko ilikuwa inakaa hivi. Ndio hao watu wenye wamekuja wapya ama haters wenye wamekuja wapya wache kubonga bonga mingi, mwache mouthing.
Jukura new haters wajuaje? Hatujaanza hapa.
Hatujaanza hapa my friend, wacha mouthing.
Yeah.
Punguza mouthing kidogo, sawa?
Yeah. Kweli.
Aya. So that's our house.
Yes.
Yes, and very soon we are bringing a big screen on this side. And I am going to start my own job.
Yes.
That's why nilikuwa nime order flat iron. I am going to start my own business. I'm going to start selling wigs. So you guys better support me up.
Yes.
Sawa? Mwanze kununua, mwanze kuorder bana.
Yes.
Hey. So this is the whole house. Come, Nati.
Jeje tulia, Jeje yake amenishikilia hapa eh.
Come, Dada.
Dada tulia kidogo. Yes.
This is our house.
Yes.
Yeah. Ndio hiyo nyumba yetu. So niwaambie bye marada.
Ah, tubonge nao kidogo basi, tafute kitu tuwabonge nao mbili tatu kiasi tu. Sio tuambie bye.
Sawa. Oh, sawa. Utaki kuacha sai?
Yes. Ah, tusiwache sahi kwanza. So, kwa wenye wajui pia tulianzia vile Sidem amewaambia, you can go to video za chini muone. Nikipenda na Sidem nikuja kuishi na yeye, nilikuwa nakalia stroller. Kukuwa na kiti stroller ile ya mtoi ya kusukuma. Msanii.
Kwa hiyo na nani gani?
Kichwa tu. Kichwa tu.
Anguka nayo.
Anguka nayo. So, nilikuwa nakalia stroller, tukitoa hadi video nilikuwa nakalia stroller guys. Hakukuwa hadi TikTok nilikuwa naona nakalia stroller ama mtungi. But kiti kakamia kwanza. Kidogo kidogo tukaenda nini meza na shurak. Sisi tuko na shurak hapa tunaweka viatu. Tukikula atubebe chakula na mkono hivi ama tukae chini tukikula. Tuko na kiti na tuko na meza. Meza smart sana. Hey.
Aki, unajua mali tulikuwa tuna roli ya chapati kwa uva.
Yes. So pia hebu nende muangalie. Sorry babe, sorry babe. Sorry, sorry, sorry.
Oh my God.
Papa, no nisema papa. Mwende muangalie video za papa ni nini? Kama nikushikishe. Hebu nende muangalie video za chini za kitchen with Sidem, muangalie muone. Kuna siku ameroll chapo kwa ufa.
What?
Watu wakasema kwani mnacheza kalongo?
Nilikashifiwa na vile sasa chapati zitoke vizuri. Ama leo napika chapati ya butternut.
Kwani ni kalongo? Tupike kesho.
Kesho ni Saturday.
Sato ama Sunday basi. Unaona kwa hii ufa? Eh? Yenye umeona kuna roli hapo chapo hadi TikTok tulikuwa live watu wanakashi. Oh, kwani mkono, kwani kalongo mnacheza but God time is the best. Mseme mtachoka na mtadoze but next time mtaona maendeleo na mtashangaa kwani kumeendaje. Unaona? Kuna ndo kasema nyinyi kwani nyinyi mfikiria tu chakula kukula kukula but akili yako si kama akili yetu. Mambo yetu iko
Na kama hujui, tumekuwa tukifikiria kwa chakula kutoka kitambo, kutoka mbogi ya choche. Sisi ni watu tunapenda kukula. So kama si mtu unapenda kukula, tafadhali you can do this.
ni shida yako. Yeah, si lazima tukule. Na plus yani tunakula na tuna mind. We have mindset. Juu mbona tumebuy hizi vitu zote? Ni God. Sasa tuko na sufuri.
Wao unajua hizi vitu kwanza vile sisi ni watu wa ghetto, tungerudi ghetto tukue tunakula tu tunalea mtoto wetu huko.
But mtu mwenye anaona hapo tuko na maendeleo comment. Juu ingekuwa si ni watoto wa kukula, hatuna haja na maisha, tufikiri future. Ai, tulikuwa tunajikaza tunajituma. Aje juu ya tunajituma juu ya, but tunajituma juu tuko na mtoi na pia sisi tunataka maisha poa, tunataka tuishi a better life, unaona? Ndio maana tunajituma. Pia jeje nafaa kwenda shule, unaona?
So you must do something, you must invest, unaona? Juu sasa najua God ako na sisi na God atatusaidia. Sisi tushapiga shopping. Saladi yetu hapo kabla iishe itakaa sana.
Kaka, hadi nashukuru God.
10 liters itakaa, unga imejaa ndoo itakaa, mchele itakaa, yani tu kila kitu itakaa, ni ya kudumu. Pia wale wa kudumu, pia ma subscribers wa kudumu tunawapenda sana.
Acha baba. Stop dada. Hebu nicheze.
Wale wa kudumu big up jo sana walai.
Akiwa tunashukuru tumeweza kuongea na nyinyi.
Yes. Kwenye kuonyesha transformation, tumeonyesha house. But tuonyesha poa ikiwa na carpet. Juu leo carpet nataka kuiosha. So guys, sema tu tukutane next time.
Utaonyesha fitness kwa mvua.
Sijui nitaweza leo ama kesho. But one of these 2 days.
Mi nasikia vibaya guys, na mwili kifua inaniuma, imefungana kifua na mapua, lakini mi sipendi kwenda hosi, nasikia kwenda hosi, so na vitu vitu kwa nyumba.
Sorry. Unajaribu na dawa za kienyeji ama
Na kuna dawa zenye najua za kuumwa na kifua.
na dawa za kienyeji. Pia mimi zingine nikiwa na homa natumia dawa za kienyeji, tangawizi, kitunguu saumu za kienyeji. Sipendi bado kunywa madawa bado ikwangi poa. Siona kunywa tu dawa za kienyeji. So guys, tunashukuru sana kwa kuwatch videos. Kesho wait for the next video tomorrow. It will be so domio. Ya kesho nao mtapenda, acha niwapromise hii. Ya kesho mtapenda, itakuwa moto, itakuwa fire.
Kesho ni gani babe?
Hatusiwaambie ingine hapo fire.
Mi sijui.
Tena kuambia kwa masikio.
Aki sikuwe prank, mimi sikuwe prank.
Si prank. Nyingine hapo hivyo. Itakuwa fire. Kesho mkuwe locked. 6 ndio ita drop. So guys, keep it locked on our YouTube channel. Kesho 6 video ita drop. Nokuwe rada, uende design, utoke job, utulie kwa kiti yako safi, utegee.
Bye. Wacha, let's start a quick prayer.
Okay.
Heavenly Father, I come to you today. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Amen.
Heavenly Father, I come to you today. We ask you for forgiveness. Heavenly Father, forgive us for all our sins. Forgive us for what we've done to you, Heavenly Father, for we are all sinners, Heavenly Father. God, we also thank you for the gift of life. Thank you for good health. Thank you for making us wake up every day in the morning. Thank you for making us sleep safely in the evening, Heavenly Father. We thank you for making us healthy and strong, Heavenly Father. God, I come to you today with my family, protect them and bless them, Heavenly Father, protect them, have them, and bless his hands, Heavenly Father. Father, I am not doing well, Heavenly Father, but I know I will be okay. And I also come to you with my son, protect him and bless him, Heavenly Father. Protect him from any kind of evil, Heavenly Father. I also want to ask you to protect my fans and protect their families also, Heavenly Father. And may you bless them and bless them and grant their wishes, grant whatever they are wishing, Heavenly Father. In Jesus Christ's name we pray and believe, amen.
Amen.
Oh.
So guys, ndeni poa, mlale poa, have a nice day.
Bye.
Bye.